Bwana mnyama Simba yupo on fire kweli kweli, yani hachekeshi kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema hivyo, au kwa lugha ya mtaani. Na kimsingi ambacho Simba wanakionyesha hapa ni credit ambayo unaweza ukaipeleka kwao wao wenyewe. Credit hii kivipi? Simba msimu uliopita walikuwa na squad nzuri tu ambayo iliwawezesha kucheza mpaka fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya RS Berkane. Kwenye ile fainali wakapoteza, hawakubeba ubingwa. Baada ya pale msimu huu ulipo, wakati wanaelekea katika msimu mpya walisafisha safisha baadhi ya wachezaji. Kuna wachezaji walioondoa kikosini ambao ilionekana kama tayari muda wao umeisha hivi, the like of Che Malone aliondoka, Leonel Ateba aliondoka, baadaye Steve Desse Mukwala naye na Fabrice Luamba Ngoma, Mzamiru Yassin hivyo. Kwa hiyo ilikuwa kama wameclear, yani kwa idadi kubwa wameclear kikosi, wanataka ku start fresh. Sasa katika miongoni mwa maingizo ambayo yameingia, walileta wachezaji wazuri akina Neo Maema, hao waliingia kikosini, Rushine De Reuck waliingia kikosini, but baadaye mambo yakawa yanaonekana kama hayaendi vizuri hivi, kwa maana ya dirisha kwa maana ya duru la kwanza la ligi kabla ya dirisha kufunguliwa. Kitu kizuri ni kwamba msimu huu dirisha dogo linafunguliwa, ilikuwa mechi zimechezwa chache sana. Kwa hiyo ilikuwa wachezaji wapya ambao wanaingia watakutana na mechi nyingi, na ndicho ambacho kimetokea. Intake mpya ikaingia ndani ya timu mbalimbali, sio tu Simba, timu mbalimbali wakapata nyota wengi wapya. Maanake hata watani zao kwa mfano walimsajili Allan Okello ambaye anafanya vizuri sasa hivi na mwenyewe aliingia kwenye dirisha dogo na at least anapata mechi za kutosha za kucheza. Simba turning point ambayo waliifanya, ambayo nawapa credit kubwa kwamba hapa mlicheza vizuri sana, ilikuwa ni kukubali kwamba kikosi ambacho wako nacho kwa maana ya hiki ambacho kimeanza msimu huu hakitoshi peke yake kwenda kuchukua ubingwa. Wanahitaji nguvu ya ziada, wanahitaji kuboresha zaidi, na ndio maana kwenye dirisha dogo wakaamua kudea, wakathubutu kuleta baadhi ya wachezaji. Kwanza baada ya Fadlu kuondoka, akaja Steve Barker ambaye naye akapropose baadhi ya majina yaingie kwenye timu, the like of Ismail Olivier Toure, wakaja kina Libasse Gueye, tumeona wameongezeka kina Clatous Chota Chama kikosini na nyota wengine mbalimbali. Of course tunafahamu wamesajili nyota wengi hapa katikati, kina Anicet Oura ni nyota ambao wameingia kikosini na wamekuja kuleta impact ya moja kwa moja. So that is a good thing kwamba mmeshaona timu haijafanya vizuri, alafu mnajibu haraka, kwamba wangeweza tu kusema kwamba tushaspend hela nyingi, kwa hiyo sasa hivi hebu tuiache tu timu imalize msimu, yani muna sacrifice season kwamba msimu huu umeshaisha. Lakini Simba hawakutaka kuongeza tu maongezo madogo madogo au maeneo machache, walifanya usajili mkubwa, wameleta nyota ambao ungefikiria kwamba wangeweza kuchukuliwa katika dirisha kubwa la kiusajili, yani nyota ambao wana nguvu ya kucheza kwenye kikosi na wakileta athari moja kwa moja uwanjani. Hao nyota ambao wameingia kikosini tunaona impact yao moja kwa moja, yani wamekuwa wachezaji wa kutumainiwa, wachezaji ambao wanapambania nembo ya Simba. Mechi ya kwanza kuonesha hiko ilikuwa ni mechi ya Simba wanakwenda kucheza na Petros. Unajua Simba walikuwa wamefanya vibaya hata kwenye Champions League, walikuwa hawafanyi vizuri. Ndo msimu mbaya zaidi kwenye historia ya klabu yao kwenye miaka ya hivi karibuni, of course kwenye group stage ya Champions League tangu wameanza kufanya hii massive investment, lakini kwenye hao nyota kuingia kwenye kikosi tukaanza kuona mechi dhidi ya Petros ambayo waliichezea no, ilikuwa mechi dhidi ya Esperance ambayo walifungwa kule Tunisia. Ile performance ambayo nyota hawa wameionyesha, kila mtu akasema hey, Simba imepoteza, lakini hiki ambacho wachezaji wamekionyesha uwanjani ni kikubwa. Namna ambavyo wamepambania nembo ya klabu ni kitu kikubwa sana. Baadaye wakaenda katika michezo inayofuata dhidi ya Petros Atletico de Luanda, wakaenda kuchukua alama Angola, wakarudi nyumbani wakamfunga Stade Malien.
hapa. Kwa hiyo at least unaona kuna kitu kimebadilika, timu imejishape, imebadilika, imekwenda kuwa kikosi tofauti na kile ambacho kilikuwa kimeanza msimu. Sasa hili ni eneo ambalo unapeleka credit kwa uongozi kwamba mliona kuna tatizo mkareact kwa haraka, kwa maana ya kuleta tena wachezaji wengine wenye thamani kubwa ambao wangeweza kuipambania nembo. And good thing, sasa hivi tunapozungumza Simba yupo nafasi ya pili katika msimamo, lakini kwa gap la alama mbili tu kutoka kwa watani zao Young Africans ambao waliwahi kuwazidi kwa alama 5 kwenye wiki chache tu hapa zilizopita, but Simba performance wise wame pull up. Unaona performance ya uwanjani wanavyocheza iko tofauti. Steve Barker amebadilisha kikosi, amebadilisha timu inaonekana kuwa na nyota wengi wenye uwezo. And eneo jingine ambalo napeleka credit ni wao Simba kuthibitisha kwamba Simba wameamka sasa hivi. Angalia namna ambavyo wamembana mpinzani wao Young Africans. Unaweza ukachukulia kawaida hiki kitu, lakini ni kitu kikubwa sana. Lazima tukubali kwamba Young Africans ni timu ambayo imeweka basi zao, yani kuna level wamefika, wamesimamisha basi zao kwamba ni timu tishio, ni timu hatari. That's why wanachukua makombe back to back. Hii sio tu ligi kuu hadi makombe mengine, sio kwa bahati mbaya, ni investment imefanyika, ni kikosi ambacho kiko imara kwelikweli. Safu yao ya ulinzi ni strong, eneo lao la midfield ni gumu, safu yao ya ushambuliaji ni nzuri. Kwa hiyo Young Africans, na ndio maana walikuwa wanafanya vizuri dhidi ya Simba katika mechi zao hapa zilizopita hapa kabla hii mechi za Zanzibar hizi kuanza mpaka kuja hapa tulipo, ilikuwa tayari huku nyuma ameshacheza mechi saba, Simba kapona mechi moja tu, lakini the rest amekuwa akifanya vibaya dhidi ya Young Africans. Sasa Simba miongoni mwa maeneo ambayo ameboresha ilikuwa kwanza ni kumzuia mtani, kwamba mtani sawa, una kikosi bora, una nini una nini, lakini nakubana yani, na yeye sasa hivi ana timu bora, kwa hiyo anambana mbavu katika uwanja wa mechi, na ndicho ambacho kimetokea. Tumeona Simba akianza kwa ushindi kule Zanzibar, ameanza kwa ushindi Zanzibar kwenye dakika za nyongeza extra time zile 30, lakini ndio ushindi huo ameshinda. Baadaye akaja hapa, baada ya kuja hapa wakatoa sare magoli 2-2, lakini tunafahamu juu ya performance ambayo Simba alionyesha katika ile mechi. So baada ya pale mwendelezo, Simba inaendelea kufanya vizuri kwenye mechi zake. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Simba na ile quick reaction ambayo wameifanya so far. Tunapozungumza tunazungumzia Simba tofauti ambayo inaonekana kuwa hatari. Mechi zilizosalia zinazidi kuleta hatari kwa upande wa wapinzani wote, kila ambaye anakutana na Simba kuna namna ambavyo heshima inakuwa kubwa zaidi kwa kile ambacho wamekionyesha katika mechi zilizopita na performance ambayo wanaendeleza nayo mpaka kwa wakati huu.